Naitwa Dr. Jean Pierre Njoli, ni gynecologist, daktari wa magonjwa wa kina mama na mtaalamu wa kupandikiza na pamoja ni mtaalamu wa HIFU. HIFU ambao ni High Intensity Focused Ultrasound, ambao ni mtambo mpya ya kuondoa uvimbe bila kufanyiwa upasuaji.
Okay. Sawa, tumeambiwa kwamba kulikuwa na training hapa. Tunataka tufahamu ilikuwa ni training inahusu kitu gani na wakina nani hasa walikuwa wahusika.
Okay. Training ilikuwa kwa ajili ya IVF, kupandikiza basically tunasema kwa Kiswahili. Ni kitu ambao ni somehow bado ni mpya Tanzania au Afrika kwa sababu nchi zingine pale Europe na America ni kitu ambao ni common sana. Sasa bado kuna watu ambao especially kwenye medical sector, madaktari na manesi na watu wa maabara, kuna watu ambao bado hawajui kupandikiza ni nini. So hiyo training ilikuwa kwa ajili ya kuwapa ile elimu. Definitely ukitoka hapo sio kwamba utakuwa mtaalamu wa kupandikiza, no, lakini at least utakuwa unapata ile idea, ile overview ya kupandikiza ndo nini basically.
Idea.
At least unaweza pia kumuona hata mtu nje au kwenye hospitali ambao unafanya kazi, at least utakuwa unamuelekeza nini cha kufanya au kupandikiza ndo nini. So usually that's ilikuwa main purpose ya hiyo training ambao of course tulikuwa tuna madaktari kutoka kwenye hospitali mbalimbali, Muhimbili Hospital Tanga, Zanzibar na sehemu zingine pia, na tulikuwa pia kuna manesi pia ambao wamekuja na watu wa maabara wamekuja.
Okay. Okay, hii ni awamu ya pili kufanya hapa.
Yes, hii ni hamu ya pili tunafanya kwa sababu tulifanya na ambao pia tulikuwa tumepata audience za kutosha. Yeah, hii ni hamu ya pili.
Okay. Sawa. Nataka pia kufahamu kunakuwa kuna perception tofauti, daktari, juu ya upandikizaji wa watoto. Wengine jamii zetu tunatoka jamii za Kiafrika, watu wanaona kama vile ukiona mtoto kupandikiza kama haisound iko kinyume na taratibu za dini kama wewe tumezoea kuambiwa siku zote. Nataka nifahamu nyinyi binafsi mnawezaje kufanya counseling kuanzia kwanza kwenye client wenyewe husika, lakini pia jamii ielewe nini kuhusiana na kupandikiza kwa ujumla.
Yeah, asante. Kwanza process ya kupandikiza inaanza na inaisha na counseling.
Okay.
Counseling ni kitu ambayo ni muhimu sana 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 kwenye kupandikiza. Simply kwa sababu hata couple ambao wanakuja kwa ajili ya hiyo service, wengi pia wanakuwa bado wako kwenye stress na mawazo. Inabidi pia umwambie mtu kwamba mtoto ambao utapata kwa njia ya kupandikiza ni mtoto wako, ni mtoto kama watoto wengine ambao wamepata tu kwa njia ya kawaida. Shida tu ni kwamba kwa sababu wameshindwa kushika mimba kwa njia ya kawaida, tunawasaidia kupata watoto. Lakini basically mbegu ndo mbegu ya mama na baba ambao tunakuwa tunazitumia. So sio mbegu ya mtu mwingine.
Okay.
So at the end of the day mtoto ambao utapata ni mtoto wako kabisa ambao atakuwa na gene zako, atakuwa na DNA part kutoka kwa mama na kwa baba. Hiyo ndo kitu cha kwanza.
Okay.
Na kitu cha pili ni kwamba unajua mtaani mara nyingine sio lazima kusema kwamba mimi nimepata mtoto kwa njia ya kupandikiza, kwa sababu hata kwa nchi ya wazungu bado wana keep private. Mtu anaenda anajua ana shida ya uzazi, anaenda anapandikiza, anapata mtoto wake, lakini inakuwa your own thing, inakuwa private. Sio lazima uende pale nje unamwambia mtu kwamba oh, mimi nimepata mtoto kwa njia ya kupandikiza, kwa sababu bado kuna ile hizo a lot of misconceptions mtaani.
Okay.
Tunafikiri kwamba oh, huyu sio mtoto au mtoto labda wamekuweka mbegu za mtu mwingine au nini, lakini ni kitu ambao ni salama, ni safe.
Okay.
Watu wasiwe na wasiwasi. Issue tu ni kwamba kuliko kushika mimba kwa njia ya kawaida, kwa sababu haiwezekani, tunawasaidia tu kwa njia nyingine kupata watoto, as simple as it is. Lakini zaidi ya hapo hamna.
Okay.
Usalama upo, tunatumia mbegu ya mama na ya baba.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Nataka nifahamu mpaka sasa mafanikio yako vipi? Tayari kuna client kama wangapi ambao tayari wameshapata huduma hii na wamepata watoto sasa?
Mafanikio in short ni mazuri. Worldwide tukiongea kuhusu overall success worldwide kabisa, usually tuna expect kwamba ni asilimia 30 hadi 40 maximum, sio zaidi, ambao watakuwa wanashika mimba kwa njia ya kupandikiza. Ukienda sijui Marekani, ukienda Europe, ukienda India, ukija Afrika, ndo hiyo hiyo asilimia 30 40, lakini inategemea sasa na Centers pia. Centers wetu wa Kairuki Green IVF, actually sisi tupo kwenye asilimia 68 ambao ni nzuri sana.
Kubwa sana.
Actually ni kubwa kwa kweli. Tumeshapata wagonjwa wengi tu ambao wameshapandikiza. Wagonjwa wa kwanza ambao wameshajifungua, nafikiri watoto wanakaribia kufika tayari mwaka. Yes, unawaona wanakuwa vizuri, wanakuwa watoto kama watoto wengine. Hamna tofauti, hatujawahi kuona tofauti yoyote katika watoto ambao wametoka kwa njia ya kupandikiza na watoto ambao wali patikana kwa njia ya kawaida. Hamna. So overall success kwetu specifically ni nzuri, asilimia 68 ni quite nzuri, na tumeshawatibu wagonjwa wengi. Nafikiri sasa hivi tupo kwenye numbers ambayo inakaribia 500 so far ambao tumewatibu.
Okay. Sawa. Tuna donors ambao wanatoa hizo mbegu. Tunasema sometimes inaweza kutokea au pengine kuna kesi yote ishakuwa kama hiyo, mtu amedona, mwingine anasema kwamba mtoto ameshakuwa, mtu anaanza okay, mtoto wangu ule. Hiyo iko vipi kwa upande wenu, au kuna namna inafanyika kwamba hata donors mwenyewe hajui kwamba nimempatia mbegu nani?
Ah, okay. Okay. Kwenye process ya donation kuna sheria, kuna inakuwa well organized kabisa. Kwanza kabla hata kuinvolve donor kwenye matibabu ya couple, tunawashauri, inabidi uweke clear. Kwa nini kwanza tunatumia donation? Donor ni kwa wale ambao labda kwenye couple, mama mfano, mama anakuwa na shida ya mayai, labda ana ugonjwa ambao inamzuia kutumia mayai yake, au labda yule alipata matibabu nyuma huko ambao ikasababisha mayai yameisha, au kutokana na umri wake mayai yameisha kabisa, lakini anataka mtoto, inabidi utumie donor. Au sometimes inatokea kwamba shida ni kwa upande wa baba. Baba ana shida, labda ana ugonjwa ambao akitumia mbegu zake automatically huo shida itakuwa kwa mtoto. Au labda baba ana shida ya mbegu, hana mbegu kabisa. Wapo pia, wapo. Unajua watu wanaumwa ni kawaida, tunapata. In that case also tunaweza tukatumia donor kwa ajili ya mbegu wa baba wa mwanaume. Now, donation ni anonymously done.
Okay.
Yes, ni muhimu sana kwa sababu watu ambao watakuja kwa ajili ya huduma ya kupandikiza, alafu kama watakuwa wameshajua donor, inaweza ikaleta shida in the future, especially kuhusu watoto. Tumeshapata sometimes, sio kwetu lakini nje, kesi ambao kunakuwa kuna a lot of blackmailing kwa sababu donor anajua mtoto yuko wapi, so anajua kabisa kwamba in the future anaweza kutumia ile kama a threat, labda nataka hela, nataka kazi, nataka sijui nini nini, naanza kuwasumbua. So donation ni anonymously done.
Okay.
Yes, so kwa kila mtu ambao anakuja kudonate, tunamwambia kabisa kwamba kuna sheria, kuna mkataba, kuna agreement kwamba una donate mayai au una donate mbegu za mwanaume, lakini hautajua mgonjwa gani amezipata.
Okay.
Ni ART training, yani ni mada inayohusu uzazi pandikizi. Kwa sababu kama mnavyojua uzazi pandikizi ni kitu kigeni kidogo hapa Tanzania, ingawaje of course kimekuwepo kwa muda mrefu hapa duniani. Tunajua mtoto wa kwanza alizaliwa kama miaka 46 imeshapita huko Uingereza, lakini sasa imechukua muda, wenzetu Wahindi wakawa mbele zaidi, hata wengine wa Afrika kama Nigeria na Kenya nao wako mbali zaidi, lakini kwa sisi ndo tumeanza, sio miaka ya karibuni. Kwa maana hiyo sasa bado huo uelewa ni mchache hata katika madaktari wenzetu ambao wao ni madaktari bingwa pia wa kina mama na wajawazito. Sio kwamba ni kitu ambacho basi walikuwa wanakifahamu, hapana, ni kwa sababu kilikuwa hakitokei. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulipata bahati ya kutangulia kwenda hizo shule nje ya nchi tukajifunza, kwa hiyo na tukaanza kufanya kazi na tumeshapata mafanikio, tukaona why not tusishare hii knowledge kwa madaktari wenzetu, ili pia nao kama kuna kwa kuanzisha waanzishe, lakini pia kama kuna watu wanataka kufanya referrals, yani wanashindwa wafanye nini, basi wajue kuna sehemu ambao wanaweza kuwapeleka. Sawa, nashukuru sana, hilo ni jambo muhimu. Labda sijui kama Kiswahili chake kikoje, nini, ithibati ya ubora. Ithibati ya ubora ndio labda tungesema tunasema ni ISO, sio International Standard Organization Certification, ambayo inatuweka katika kiwango Cha kimataifa.